Mimi ya kuwajabia kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu. Ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatului Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, hatului Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu.
Bila shaka utaratibu umeeleweka. Naomba tenti la kwanza na la pili tuwaachie watoto wa Utoto Mtakatifu, lakini tenti hili la kwanza mkono wangu wa kushoto watakaa wanakwaya. Halafu wengine tutafute siti zilizoko huko nyuma. Tuna nafasi ya kutosha, kwa hiyo tuwe huru, tuwe na amani, tusherekee siku ya baba yetu kwa utulivu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Nitajongea hatale ya Mungu, Mungu wa roho ya roho yangu. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Machoni pako meza inapambwa, wanatazama adui zangu. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Malishoni pa majani mabichi, ananitunza nikiwa naye. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Nitajongea hatale ya Mungu, Mungu wa roho ya mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Padri Francis Kananga, waheshimiwa mapadri, watawa, viongozi wa kamati tendaji, makatekista na waumini wote wa Chalinze. Leo Chalinze tuna jambo letu, sio? Piga makofi mengi. Tuna mambo matatu. La kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kumchagua, kwa kumpigania, kumtengeneza, kumuimarisha Mheshimiwa Padri Francis Kananga ambaye tarehe ya leo anatimiza miaka 30 ya upadre. Makofi mengi kwake. Tutasema zaidi katika tafakari. La pili, jimbo letu la Morogoro kama ilivyoelekezwa na Baraza la Maaskofu Tanzania kwamba kila jimbo lipange tarehe ya kuhitimisha maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.
Wenzetu parokia nyingine na Mwashamba Baba Askofu wanafanya hitimisho hilo parokia ya Ruaha. Ndio maana hatuna mapadri wengi, wenzetu wametuwakilisha huko. Hilo ni jambo la pili muhimu sana tuliombee. Jambo la tatu tutalisikia mwishoni, Baba Francis Kananga anapomshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 30 ya upadri. Tutakuwa na jambo letu dogo wanachalinze kuzindua kampeni au mradi wa ujenzi wa kanisa kubwa. Father ataweka alama kati yetu, ni project kubwa, lakini siku ya leo tungependa tuianze, tuiasisi ili wanachalinze watakaokuja miaka ijayo waweze kusali katika kanisa kubwa, kwa vile Chalinze kunabadilika, Chalinze kunogile na nyumbani kume noga. Piga makofi kwa Chalinze. Basi haya matatu ndiyo yanayotuunganisha siku ya leo. Niombe tu nia tulizo nazo tuunganishe na za hawa wafuatao. Moyo Mtakatifu wa Yesu shirika wanaomba waweze kila mwanachama kutambua wajibu wake, na imeombwa na wanaoshirika. Kristo mmoja namshukuru Mungu kwa kumwezesha kupata usafiri na kusafirisha mifugo yake, anamwomba Mungu amuongoze. Imeombwa na Mkristo mmoja. Pia kumwombea paroko wetu maisha mema na marefu. Betha Charles anamshukuru Mungu kwa kutimiza mwaka aliozaliwa siku ya leo, anaomba Mungu amtangulie. Uongozi wa halmashauri ya walei parokia Chalinze namshukuru Mungu kwa maisha ya paroko Father Francis na wanamwombea afya njema. Wanawake Katoliki Chalinze wa watu wanamtakia kila la heri baba paroko na wanamwombea afya njema. Utume wa Mtakatifu Ana wanaomba misa kwa kuombea watoto na waume zao waweze kumtumikia Mungu. Kumwomba Mungu aendelee kutunza funguo alizokabidhiwa katika utume wa Mtakatifu Yosefu, imeombwa na chama cha Mtakatifu Yosefu. Viwao parokia namwombea baba paroko aweze kutumika katika shamba la Bwana. Kuombea marehemu John Habari, Mungu amjalie pumziko la milele, imetolewa na familia ya Makoye. Waombea wazazi wao Peter Mandus, Peter Kandile, Francisca Vincent, imeombwa na Bwana na Bi Bonus Ndimbo, na mwingine ametolea nia maalumu. Sasa namuomba Father Francis paroko wetu aendelee na ibada ya misa.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Baba uliye mtakatifu, umeniteua bila mastahili yangu nishiriki ukuhani wa milele wa Kristo wako na nitumikie kanisa lako. Unijalie niwe mhubiri wa Injili mwenye bidii na unyenyekevu na mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapoifikia tarehe hii ya upadri, ninashindwa kuvumilia au kukaa kimya kwa ajili ya wale walionisaidia kufikia hatua hii, na hasa yule ambaye tulipata upadri siku moja na sasa amekuwa marehemu, hayuko kati yetu, marehemu Padri Protas Kasongo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Somo la kitabu cha nabii Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 3 aya ya 3b hadi ya 10 na ile aya ya 19. Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Alipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huu Bwana akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eliya kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akamwita mara ya pili, Samweli, Samweli. Akaondoka akamwendea Eliya akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samweli alikuwa hajui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akaenda akamwendea Eliya akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eliya akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eliya akamwambia Samweli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pale. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samweli, Samweli. Ndipo Samweli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samweli akakuwa naye, Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Neno la Bwana.
Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Mwinjili Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani."
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanamuziki mmoja wa DRC Congo marehemu sasa, aliyekuwa anaitwa Madilu System, ana wimbo wake mmoja ambao tunaokumbuka unaitwa Fredra. Katika wimbo huo anasema, kibwagizo cha mwanzoni tu wa muziki, Kambale akikwambia mamba anaumwa umwamini, na sababu kambale na mamba wanakaa majini pamoja. Kwa kambale akikwambia mamba anaumwa umwamini, kwa sababu wote wawili wanakaa wapi? Majini. Mimi na Father Francis Kananga ni darasa hili, tulipadrishwa miaka miwili tofauti, lakini tulianza shule pamoja pale St. Peter's Seminary mwaka 981. Tukasoma kidato cha kwanza hadi cha sita. Baadaye mimi nilienda JKT mwaka mmoja. Father Francis na mafrateli wa Morogoro waliendelea moja kwa moja kwa seminari kuu, na ndio maana tulipitishana mwaka mmoja. Yeye anavyofanya mwaka wa 30 mwaka huu, mimi nitafanya mwakani. Ninamfahamu Francis na yeye ananifahamu, na ndio maana Madilu amesema Kambale akikwambia mamba anaumwa umwamini, kwa sababu wote wanakaa katika nini? Maji yale yale. Tumefahamiana toka udogo, tumekuwa naye seminari akiwa amenitangulia mpaka anapadrishwa. Tunafahamu mbu wetu, tunafahamu masika yetu, kiangazi yetu, matatizo yetu, na tumefika hapa kwa uhakika. Sisi tunarudi kwa Mungu kama yule mkoma aliyesema Bwana asante. Katika somo la Injili tumesikia ile Luka sura ya 17, mkoma anarudi anasema asante. Na sababu ya kusema asante, anaona kabisa hakustahili, hakustahili kabisa. Na ndio maana wimbo wa katikati tumeimba Zaburi ya 126, Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi kwa sababu tunaonja hatukustahili kabisa. Kwa hiyo kwa nafasi ya kwanza tunasema asante Mungu, asante Baba, asante kwa kila siku ya maisha uliotukirimia, na asante kwa kila siku ya maisha uliyomkirimia Father Francis. Amepita pengi, ameona mengi. Kuna siku alilia, alijifungia ndani akiumia, lakini kuna siku alifurahi. Katika yote siku ya leo nasema asante Mungu. Na ndio maana yeye kabla ya masomo alituambia namkumbuka Father Proches Kasongo. Alivyofariki Father Proches Kasongo, tulipoenda kufanya ibada yake St. Patrick's, baadaye kumzika pale Mgolole, aliyemzika padri mwenzie askofu alimuomba ilikuwa ni Father Francis Kananga, kwamba tuna mapadri wenzetu na wa kwake Waliofanya naye kazi, wengine wametangulia katika umri mdogo sana, wametangulia bado walikuwa wanahitajika, na wengine kati yao mapadri kwa majimbo mengine waliacha, wameenda kwa maisha mengine. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu, amemshika mkono mtumishi wake Father Francis Kananga mpaka siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Makofi mengi kwa Mungu. Mungu anastahiki sifa zetu, shukrani zetu. Ibada ya misa ni kupiga magoti, ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Mkoma alipiga magoti mbele ya Mungu, alifanya ibada na Yesu akasema imani yako imekuponya. Na siku ya leo sisi sote na Father Francis, kwa hakika imani yetu imetuponya kwa sababu tumekuwa watu shukrani. Kwa tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kwanza. Lakini kwa nafasi ya pili tunashukuru wenzetu katika makundi mbalimbali. Somo la kwanza tumesikia simulizi la kijana Samuel aliyezaliwa kwa namna ya ajabu sana. Samueli alizaliwa katika familia ya mzee Elkana. Huyu mzee Elkana alikuwa na wake wawili, Penina na mama Hana. Penina alikuwa na watoto, Hana hakujaliwa mtoto. Mungu alifunga tumbo la mama Hana. Lakini huyu mama akasema, ninaye wa kumkimbilia, ninaye wa kumlilia, simlilii mume wangu, ndugu zangu, ninaenda kwa yule aliyeumba mbingu na dunia. Kila siku alikuwa anaenda kwenye shrine ya Shilo. Alikuwa anaongoza ile shrine alikuwa ni mzee Eli. Mzee Eli akawa anaona yule mama anakuja kila siku na anaongea sauti imemkauka. Baadaye akamwambia, we dada, mbona unakunywa pombe? Muda wenyewe haujaenda unakunywa pombe. Akasema, hapana bwana wangu, sijanywa pombe, mimi namlilia Mungu. Mzee Eli hakujua sala ya mama Hana. Na mama Hana akamzaa Samueli. Na alipomzaa akampeleka hekaluni, akasema, mimi huyu nalimuomba kwa ajili ya Bwana, sikumuomba kwa ajili ya kukata kuni, kuchota maji, nimemuomba aweze kuona uso wa Mungu. Na mama Hana akampeleka Samueli hekaluni, akakaa kwenye shrine ya mzee Shilo, mzee Eli. Na tunasikia akiwa kule, kwa sababu kulikuwa hakuna taa kama za wakati wetu, hakukuwa na mwanga wa TANESCO, kulikuwa na giza, ila kulikuwa na taa inayowaka mahali patakatifu patakatifu. Na usiku Samueli akasikia sauti inasema, Samueli, Samueli. Hakuelewa, akaenda kwa mzee Eli, akasema mimi sijakuita. Akarudi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia akikuita tena sema, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Kwa nafasi ya kwanza, Father Francis anapenda kuwashukuru waliomtafsiria sauti hii ya Mungu. Naomba makatekista wote msimame. Makatekista wote tunawasahau sana, lakini siku ya leo nawataja kwa nafasi ya kwanza. Kama mimi ninavyomkumbuka katekista Charles Mrope marehemu, Mungu ampokee mbinguni, ndiye aliyenielekeza kuingia seminari, ndiye aliyenielekeza kumjua Mungu ni nani. Makatekista, Father anasema asante sana. Najua katika mafundisho yenu kuna mapadri wengine, kuna watawa wengine. Najua kazi yenu ni ngumu sana. Mzee Eli alikaa katika shrine ya Shilo, hakuwa na chochote, lakini neno lake lilimtengeneza Samueli. Aliposema ukisikia tena mwambie nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Asanteni sana. Najua hata wakati wa kula unaweza kusema anze mapadri, anze masista, lakini leo nitaomba anze makatekista kwa nafasi yenu. Naomba mketi. Samueli alikuwa anacheza na watoto wa mzee Eli, Phineas na mwenzake, ingawa hawakuwa watoto wazuri, lakini katika kucheza nao mpira, katika kukatana mitama, alianza kujifunza nidhamu ya maisha. Katika hili Father Francis anapenda kuwashukuru watoto wote. Naomba watoto wote msimame. Watoto wote msimame, wote msimame. Hawa watoto ni watakatifu.
Na ndio maana Yesu anasema waacheni watoto waje kwangu. Makonde alisema valeke vadioko vadikidiki vaide kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Nyinyi watoto mnapocheza na wenzenu, humo ndani yuko sister, hamumjui. Na nataka kuwa sister watoto mabinti. Masista tayari, masista wale pale, piga makofi. Wako wengi kabisa. Chalinze, tazama sister hapa. Kwa hiyo mnapocheza watoto wangu, mjue mna masista ndani, mna mapadri na maaskofu humo ndani. Na ndivyo alivyo Francis. Waswahili wanasema mbuyu ulianza kama mchicha, mchicha unakomaa polepole, baadaye unakuja kuwa mti mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru watoto wema, watoto ambao waliwafundisha watoto wao wenzao, wakatambua wito wao, upadre ni nini, utawa ni nini, watu wa ndoa ni nini, na wamebaki imara. Father Francis anawashukuru watoto wote. Naomba mketi chini. Father Francis anawashukuru viwawa wote. Naomba viwawa vijana wasimame juu. Viwawa vijana wasimame juu. Najua wengine wako kwenye kamati wanafanya maandalizi kule, lakini anataka kusema urafiki wa viwawa, urafiki wa TYCS, urafiki wa TMCS unazaa mapadri wa kesho, unazaa watawa wa kesho. Asanteni sana vijana kwa umoja wenu, na hasa katika kufundishana yaliyo mema. Na nashukuru hata mmekuja siku ya leo. Siku ya leo ni ngumu kwa vijana. Simba na Yanga wanacheza sehemu fulani, vijana wote wameenda huko. Kwa hiyo ukiona vijana wachache hapa, kuna matawi ya Simba na Yanga hapa Chalinze wameenda huko, wamechukua mabasi yao. Lakini nawashukuru sana vijana. Na Father Francis anapenda kuwashukuru kina mama kwa kupitia mama yake mzazi. Mama Hana alipomzaa mtoto alimpeleka hekaluni, alimpeleka kule kwa Bwana na akatumikia, kama tulivyosikia katika somo la kwanza leo, hakuliacha neno la Mungu lidondoke. Mtoto ni malezi. Naomba kina mama wote wasimame, WAWATA wote, Mtakatifu Ana, kwaya kina mama wote msimame, wote simameni. Mama zangu wapendwa, asanteni sana. Sisi tumelelewa na mama zetu. Francis amelelewa na mama. Anapotaka kusema asante, anamuona mama yake katika sura zenu. Na Francis kwa kifupi sana anasema asanteni sana mama zangu kwa yale mliyoyatenda. Wakati mnasonga ugali mikono iliungua, wakati mnabeba kuni mliumia. Wengine hata walikuwa wamepata shida ya macho, wakati wanakata kuni kipande kikaingia kwenye jicho, mmekuwa vipofu kwa ajili ya watoto wenu. Mama zangu, asanteni kwa uvumilivu wenu. Na Waswahili wanasema mvumilivu hula nini? Mbivu. Haya, keteni kina mama. Niombe kina baba wote tusimame. Mzee Elkana yeye alikuwa na wake wawili, Penina pamoja na mama Hana. Elkana alimtia moyo sana Hana alipokuwa amekosa mtoto. Alikuwa anamwambia mama, usiwe na wasiwasi, Mungu siku moja atakuona. Sisi tumekuwa mapadri kwa sababu kina baba mliwatia moyo kina mama, mlitutia moyo sisi, mlivumilia mengi sana, mlifanya kazi ya kawaida ya useremala, seremala ambaye alikuwa hana ardhi, mmevumilia yote, mmetulipia ada. Mimi nakumbuka tuko St. Peter's tumesoma na ada ya shilingi 500 kwa mwaka, 500 kwa mwaka. Leo haina maana Lakini wakati wetu ilikuwa ngumu kuipata 500. Mimi marehemu baba yangu alikuwa mwalimu, najua jinsi ilivyokuwa ngumu. Na Francis vile vile ada aliyokuwa anapewa kidogo na baba na matumizi yanayopewa nauli ilimfanya asome na ikamfanya akosogee mpaka siku ya leo. Kina baba, asanteni sana. Asante sana. Natumaini katika hayo makundi nimeanza wageukia masista dada zangu, mama zangu. Masista, naomba msimame. Masista wote wasimame. Masista mchanganyiko wako Morogoro, wako wa Baraza la Maaskofu na masista wale wa Mtakatifu Ana.
Alfonsa, tumefanya kazi yote Kibaha, tumefanya kazi pamoja. Masista, asanteni kwa sala zenu, mmetusindikiza. Nyinyi masista ni kama malaika walivyomsindikiza Tobia. Tobia alitumwa na baba yake Tobit kwenda Midiani, na bila kujua njiani Mungu alimtumia malaika. Hawa masista wametusindikiza. Mimi na Father Franz tumefundishwa na masista wa Holy Cross wa Hindi. Sister Ann Joseph yuko sasa hivi kule Moshi, lakini kwa Mgolole tulikuwa na mama yetu Sister Veronica Petri marehemu, Mungu ampokee. Na masista wengi wa Mgolole wametusaidia pale. Kwa kila mmoja wenu amefanya kazi. Masista, asanteni kuwasindikiza mapadri wote, asanteni sana. Na mwisho si kwamba ni kwa umuhimu kwa kundi, ni sisi ambao tumefanya nao, tumefanya kazi na Father Franz. Father Chediel, huyu alikuwa diga la wenu hapa, sio eh? Ametoka mbali sana huko Australia kuja kutuona na amefikia katika shughuli yenyewe, sio jamani? Father Chediel, Father Aaron na mapadri wengine hapa ambao tumefanya naye kazi. Naomba mapadri wote msimame. Sasa mapadri wote msimame. Na ndio maana nilianza na kibwagizo cha Fredwa Madilu System anavyosema, Kambale akikwambia mamba anaumwa umwamini, kwa sababu wote wanakaa pamoja. Tumekaa pamoja katika ushirika wa upadri. Tumemsindikiza Father Francis mpaka amefika siku ya leo. Mapadri, asanteni kwa sala zenu, lakini asanteni kwa kumtia moyo, asanteni kwa kumwongoza. Mapadri, asanteni sana. Basi Father Francis, Mungu alimjalia kufanya kazi sehemu zifuatazo. Niseme kabla ya kusema kingine. Alifanya kazi Muhonda mwaka mmoja, Bwagala Tuliani akiwa chaplain wa hospitali miaka miwili, Maskati parokia mbali kabisa jimbo la Morogoro miaka 5, Ilonga miaka 10, Ruaha alikaa miaka 10 na alifanya mambo mazuri sana pale parokia ya Ruaha. Mimi mwenyewe nimepita, amejenga kanisa zuri zuri sana. Makofi mengi kwa Father Francis. Na ndiyo wazo hilo tutalileta baadaye, kwa sababu tunaposoma Zaburi ya 122 nasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, miguu yetu imesimama katika malango yako Yerusalemu. Zaburi ya 84 nasema, Shomoro na Bayuayu wamepata mahali pa kuweka vakinda na viota vyao, na siku moja, mstari wa 10, siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Father Francis baada ya kumaliza Ruaha anataka kuja mahali penu kumshukuru Mungu anayemwezesha yote kwa mikono mbalimbali, lakini kwa mikono ya wanachalinze tuweze kuweka msingi wa hekalu la Mungu, kiasi ambacho watu wakipita na mabasi wao wanageuza shingo, wanaangalia Chalinze, wanaangalia Chalinze. Kwa hiyo tunataka tuanze hapa project ya kanisa zuri, mnastahili kanisa zuri kwa sababu mna uwezo huo na mmeanza kuwa wengi. Mimi nimeshangaa sana alivyoniambia mara ya nilikuja wiki iliyopita hapa, Father njoo kwa ajili ya misa tarehe 8 mwezi wa 8. Nikasema tutakuwa watu wawili watatu kama sio Jumapili. Lakini leo nimeshangaa tunaingia hapa, yule anayeongoza magari akasema paki huko, tumejaa ndani, paki huko. Nikasema shughuli imekubali, mpaka magari yameshajaa ndani. Kuingia ndani naona watu mmependeza, wote mmependeza, makofi kwa kila mmoja humu ndani. Yaani mnastahili kuwa na kanisa kubwa zuri, na leo tutafanya kazi hiyo. Na Father amekaa nanyi miaka miwili, miaka ya kutengeneza kwanza jumuiya ndogo ndogo, miaka miwili ya kutengeneza vyama vya kitume, miaka miwili ya kutengeneza mahusiano na watu. Na uhakika miaka hii miwili Ameshatengeneza mtandao mkubwa sana. Amewapenda, amewajali, na hata akiwaambia sasa nawashirikisha jambo lililo kubwa na zito, mtakuwa tayari. Kwa hiyo hili la miaka miwili hapa Chalinze, Baba Francis, tunamshukuru Mungu, watangulizi wako walishaweka msingi, lakini na wewe unataka kuja kuweka msingi mwingine. Kubwa tunalokuombea uwe na utumishi uliotukuka. Utumishi uliotukuka ambao kama mitume waliporudi kwa Yesu, tunaposoma Luka sura ya 10 ule mstari wa 17, waliporudi na Yesu akasema, niliona shetani anaruka, anadondoka kama umeme kutoka juu. Na wale mitume wakasema, kweli, naam, kweli alitusikia. Na Yesu akasema, msifurahi kwa kuwa shetani anawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Father Francis, tunakuombea jina lako liandikwe mbinguni. Lianze kuandikwa leo. Ulishuhudia tulipokuwa tunamzika Father Proches Kasongo. Father Proches alikuwa na nguvu zake, alikuwa na karama zake, lakini Mungu akapenda kumchukua mapema. Sasa kabla hatujafikia umri huo wa waambia wenzetu kama Simeoni, mzee Simeoni, nunc dimittis, sasa Bwana aweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Tunakuombea kwa mikono yako uweze kufanya kitu hapa Chalinze, katika mioyo ya watu, katika maisha ya watu. Lakini Mungu ikimpendeza akuwezeshe tuweze kuweka msingi wa kanisa litakalodumu. Watu watakaokuja miaka inayokuja baadaye waseme Bwana alitutendea makuu nasi tulikuwa tuna furahi. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, na miguu yetu imesimama katika milango yako, e Yerusalemu, e Chalinze. Basi Mungu akubariki, Father, tunakuombea, na Mungu ambariki kila mmoja wetu, kwa sababu furaha hii sio ya Father Francis, ni furaha ya kila mmoja wetu. Na ndio maana niliwasimamisha mmoja mmoja, isionekane tunampongeza mmoja, hapana, tunajipongeza wote kwa kazi tuliyofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa kukiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo vipata kwako, e Muumbaji wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uumbaji, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya upadri, e Bwana. E Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako. Twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele, kwa Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ni sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea dhabihu hii ya sifa kwa ustawi wa huduma yetu, ili kile ulichotujalia sisi tusiostahili ukikamilishe kwa neema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba ule mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe una haja ya sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. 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 Nitakushukuru ee Mungu wangu, nitakushukuru milele na milele. Mbele ya miungu nitaimba zaburi, nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Katika mataifa nitalisifu jina lako, kwa maadui zangu nitalisifu jina lako. Milele na milele, milele na milele, milele na milele yote. Milele na milele, milele na milele, milele na milele yote. Uniponya magonjwa, wanikinga na ajali. Tazama furaha yangu inatoka kwako. Nitakushukuru milele na milele.
Tuombe. Ee Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika sikukuu ya kila mwaka ya upadri nimeadhimisha kwa furaha fumbo la imani, ili niwe kweli sadaka sawa na hii ya Kristo niliyokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nende na amani. Tukae. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kusimamia vyema katika tukio hili, ibada hii, tambiko hili la misa takatifu la kumpa Mungu shukrani na utukufu